Yeye ameimba mziki kafeli, uchawa kafeli, sasa hivi kaishaombea tu. Nini wewe ushaishiwa?
Lakini ukipita mtaani kila nyumba ya kwanza ya pili utasikia mapozi, ya tatu mapozi, ya nne mapozi.
Bora uende ukachukue sato upeleke Dubai na Oman. Lakini ukiendelea ukaa mjini hapo kuwazungumzia watu wameshaendelea, watu wana pesa, watu wanatumia dola 2000, dola 3000 kwa day, hawawazi. Wewe hata dola 500 huna. Unamzungumza vipi huyo mtu? Hata dola 100, 200,000 na uchafu huna.
20,000 hapa. Nimekuchangia 20,000 hapa na mashabiki wote wa Nyadundo Gang wakuchangie na wenyewe pia utoe video kali ya hii ngoma uliotoa sasa hivi. Ukitoa kama video ya harusi, hela yangu irudi. Nyinyi PTV, kampeni Nyadundo hii hela, mkampe Nyadundo hii hela hii hapa.
Unazungumziaje 20,000 ya H Baba aliyochangia video ya Harmonize?
20,000 H Baba aende Baba Shop akafanya scrub kwanza, uso upate nuru. Afanye facial. Tena facial yenyewe afanye limau.
Mwambie awekeze kwenye video, afanye vizuri, ashindane na wale wanaotaka kushindana. Diamond anawekeza kwenye mavideo, anapiga mavideo makubwa. Ngoma likiwa kala Diamond juu na video inakuja kuwa kali. Mwamba anabahatisha ngoma kakiwa kakali video ya harusi, amwambii ukweli. Mnaongea ongea kila siku hizi sasa ndio level tutafikia kina Wizkid. Saa ngapi tutawafikia?
H Baba nakushauri fanya kazi, tafuta kazi. Ana biashara yake ya vipuli sijui ya nini, anaendelea kufanya ile au ndio ishafeli? Ishapopea ile. Mimi taarifa zake zote ninazo. Mimi nauza vipuli vya magari. Vipo wewe unakijua kipuli cha gari wewe? Nenda kachukua vipuli vya Sato, macho ya Sato yale tuuzie mjini hapa tutakupa hela. Vipuli vya gari ya H Baba unavijua wewe?
Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
H Baba anasema hivi, Harmonize anatoa ngoma kali lakini kwenye video na feri.
Mimi nilijua sasa hivi toka apiga tutidele amerudishwa mjini ahangaike na makolabo. Yeye ndio kwanza anahangaika na ombea mtandaoni. Mwisho wa siku sina rudi kwanza kwenye game. Sawa? Baba Levo mwenzako ameshajipata. Mwambino kaisha mkamata hivi nga. Yaani Mwambino hamna mtu anayemzunguka zaidi ya Baba Levo. Hata huyo mmoja wako mwenyewe kachemka pale. Uingii pale. Yeye ataingia mtu wa Mwanza wala wa Kigoma. Kwa hiyo mimi nilifikiri ngoma tutidele ilivyotoka angetafuta collab pale pale bana Harmonize, mimi na ngoma yangu tupige. Angekuwa mjanja. Ibra na ngoma yangu tupige. Angela na ngoma yangu tupige, angeondoka mjini. Akajikuta boss una 10,000 hapa. Boss una 5,000 hapa. Sio kweli. Tuliza mshono, tuliza akili. Kama umeshapata collab kubwa na Harmonize, tayari ushaudi mjini, kwenye uno umeshaudi mjini, watu wakaanza kujua. H Baba alikuwa anamjua nani? H Baba amerudishwa kwenye uno mjini, uongo. Akapiga simu yeye mwenyewe, awepo kwa nini kwenye video. Harmonize akambless. Ndo akarudi mjini. Ameondoka Konde Gang, kapotea kabisa.
Balozi ule.
Balozi wa nini?
Kampuni ile ya nani?
Kufunga data. Wewe unamjua balozi wewe? Unamjua balozi wewe?
Wewe sio balozi wewe.
Balozi tunawaona. Akina Mwijaku, akina Baba Levo wanahangaika kila siku, mara wako Uturuki, mara wako China, yaani kazi zao tunaona. Mara watangaza maduka ya nguo, maduka ya viatu, maduka ya simu, mara pikipiki, mara sijui viwanja, mara nini, wewe ndio mabalozi. Yeye anatangaza kitu gani? PTV. Sijamuona sehemu yoyote. Sio balozi baba, anakufunga funga kamba. Kama yeye balozi akupeleke ofisini kwake, bana mimi balozi ofisi yangu hii hapa. Balozi wa beti ofisi yangu hii hapa. Kiofisi tuna PC kidogo, kimeza meza kidogo, kuna picha pale ya Mama Samia au sio bana, kuna PC kidogo nini fresh, maji ya kunywa kidogo, kifriji akuonyeshe. Wapi? Yes balozi, lakini wenzake wana ofisi. Baba Levo ana ofisi, Mwijaku ana ofisi. Mwijaku ana ofisi yake kwanza, ana kazi yake na kwanza ndio muweka mjini, ambaye ni utangazaji. Ndio kazi yake kwanza. Sawa? Alafu anadambua dambua. Ndio maana amejenga gorofa. Yeye ameimba mziki kafeli. Uchawa kafeli. Sasa hivi kaishaombea tu. Nini wewe ushaishiwa? Mimi namshauri bora tu angebaki Mwanza akalima sato. Basi. Sababu samaki wana hela. Akipeka tibu zake nne wapi Dubai hapo Mwanza sijui wapi. Tibu zake nne Dubai na Oman tunakula samaki hizo nchi. Tibu zake nne tu. Anapiga collab na msanii mkubwa hapa anarudi mjini. Lakini akiendelea vile, mimi namshauri akiendelea vile atafeli.
Mwambie Dingano anasema amekupa ushauri. Bora uende ukachukue Sato upeleke Dubai na Oman. Lakini ukiendelea kukaa mjini hapo kuwazungumzia watu wameshaendelea. Watu wana pesa. Watu wanatumia dola 2000, dola 3000 kwa day, hawawazi. Wewe hata dola 500 huna. Unamzungumza vipi huyo mtu? Hata dola 100, 200,000 na uchafu huna.
Mbona mwamba kanawili?
We, kanawili, wewe unamjua mtu kanawili wewe? Mtu wewe nawili mwangalie ngozi. Usiangalie nguo alizovaa, angalia ngozi. Nguo zinaficha maradhi. Angalia ngozi, wewe angalia pua, angalia utosi hapo. Ukiona hapa ngai hapa pamefubaa hapa, yani mpaka ajipake mafuta, biashara imeishia hapo. Binadamu ni nuru. Hata uwe mchafu vipi, ngozi kwa nuru unajua kabisa huyu ana penga. Umesoma? Kwenda mshauri aache kumzungumzia tajiri. Harmonize ni tajiri sasa hivi. Ana hela, bilionea, anafanya chochote kwenye maisha yake. Sawa? Tunaishi mjini kwa ajili yake. Tunakula kwa ajili yake. Yeye ni nani? Hata dola 100 amiliki.
Hana dola 100?
Dola 100 amiliki hapa. Mimi sasa hivi nikimpigia simu Harmonize bana, naomba dola 200 hapa. Dakika 5 tuchopa na nani Harmonize anatuma. Yeye nani atamuomba hata dola 5? Nani atampa? Hana kazi. Ila ukiwa na kazi ukadambua dambua sehemu zingine, unaishi mjini. Sasa wewe kazi huna, ofisi hauna. Sio kweli. Hatuwezi kuishi hivyo mjini. Hapa sio mkoani hapa. Hapa Dar es Salaam. Hapa ni daha. Watu wanaingia, watu wanaondoka. Watu wanahamishwa leo, watu wanahamia leo.
Unazungumziaje 20,000 ya H Baba aliyochangia video ya Harmonize?
20,000 H Baba aende Baba Shop akafanya scrub kwanza, uso upate nuru. Afanye facial. Tena facial yenyewe afanye limau. So ya asali achukue limau au chungwa, asuguliwe hivi. Akitoka pale ameng'aa. Harmonize wako mtumie 20,000. Hiyo 20,000 Zuu mwenyewe kwa siku atumie 20,000. Zuu ile pale. Ile gari anayetembelea Zuu ile pale, ile vieti macho ya penzi, mafuta tu. Sawa bana, 400,000. Mafuta tu, Zuu hajakula hapa.
Sawa.
Umeelewa sijui? Sasa yeye usafi, yeye anachokula per day hakielewi.
Hapo hapo.
Amekula lini msosi wa 5,000 au 10,000? Misosi 3,000 hii? Ya 2,500 umevimba. Tena unakula chocholoni na juice. Ukitoka hapo unavimba yani. Si ndio maisha mjini wanafanya hivyo, watu wote wanafanyaga hivyo. Mama fulani, umeshaniwekea? Nimeshakuwekea. Washatoka toka hao. Sasa hivi washatoka toka tayari. Kama wapo nisogezee kwa ndani kidogo, mimi napita uani huko. Sawa. Ndio mipaki boda boda wako mwenyewe, una ya force yako umeng'aa kidogo, unajificha. Unaingia ndani, unadambua dambua ugali dagaa na maharage. Ukishamaliza maji yako ya 100, ukitoka nje na chupa lako la afya. Wa! Vipi wewe? Tumbo limevimba, maji tu yamejaa, hamna chochote. Hayo ndio maisha wanaoishi mastaa. Maisha yao ya kuact maisha. Sawa, maisha ya kuact yameisha. H Baba, nakushauri fanya kazi, tafuta kazi. Kazi ziko mjini mjao, ziko nyingi tu. Nakushauri brother, wewe brother wangu, huna kazi hapa mjini, mimi nakujua vizuri ndugu yangu. Kama unavyonijua mimi, lakini mimi nina kazi yangu. Na naishi mjini vizuri kabisa. Kabla huku kupiga piga kelele huko, mimi naishi vizuri mjini kabisa. Sawa? Na hata nikichukua simu yangu hapa nikikuonesha account yangu yani. Yaani account yangu tu ya simu, unaweza kwa mama yangu H Baba unakufa na pressure huko uliko. Au tuamini kwamba huyu ndo Dingano anamiliki hela. Lakini watu hatuko huko. Nikimuonesha account yangu hapa H Baba anaanguka na pressure kwa aliko. Na akinipigia simu yangu na pressure namtumia laki kidogo apunguze pressure. Lakini ninachomshauri hatafute kazi za kufanya hapa mjini. Kazi za kupiga piga kelele mitandaoni bila kuwa na kazi waandamizi ya kukupatia pesa, familia ikaenda shule, unafeli. Kwa sababu media upepo. Upepo kama hamna unaona kula nini? Ndio nipigie simu, Dingano nitumie 10,000. I said tusu utalopata hilo. Kwa sababu tunafanya vitu vya kijinga, mnajizuka kwenye social media, mnajizuka kwa mnaenda kuazima mandinga ya watu, mnaita waandishi wa habari, umeazima gari uonekane una gari. Hayo ndio maisha ya wasanii. Interview anaenda kupiga gorofani. Why? Tukianguka huku. Interview tunafanya chini bro. Lakini anakuleta sehemu ambayo watu wenyewe wanaona kabisa hii sehemu nikiingia mbona kama anakabwa. Ili mradi tu avimbe. Unavimba nini ndugu yangu, una maisha nini? Usiku yao unalala wapi? Ya unalala wapi? Yale DJ yale. Gari umepaki hapa, chapu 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 chapu, chumba kiko kule. Mbu wako wengi, kunguni wako ndani. Asubuhi umevimba kwenye ST. Hayo ndio maisha mjini. Kwa hiyo namshauri ndugu yangu H Baba atafute kazi kwanza, hata ya kumpatia bukubuku daily kabla mambo mengine yote. Alafu ndo mambo mengine yanakuja. Umeshanielewa? Kamwambie my friend atafute kazi ya kufanya kwanza hapa mjini.
Ana biashara yake ya vipuli sijui ya nini, anaendelea kufanya ile au ndio ishafeli? Ishapopea ile. Mimi taarifa zake zote ninazo. Mimi nauza vipuli vya magari. Wewe unakijua kipuli cha gari wewe? Nenda kachukua vipuli vya Sato, macho ya Sato yale tuuzie mjini hapa tutakupa hela. Vipuli vya gari ya Chibabu unavijua wewe? Wewe unavijua vipuli vya magari? Vipuli vya magari vinauzwa kwenye mayadi ya magari na thamani. Kwanza huko aliko nikimuuliza maana ya kipuli anaelewa? Au anaongea ongea tu mitandaoni. Mimi nauza vipuli vya magari, anavijua vipuli vya magari?
Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.